Naam, karibu sana popote pale unaponisikiliza na kunitazama. Hii ni Chapesa Media. Tunazungumza michezo na burudani. Popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na Madevu wa Yanga. Tuko hapa kwa ajili ya kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Unajua ndani ya Young Africans kuna kitu gani kinachoendelea wewe? Kuwa nami kuanzia sako tubako, kuanzia mwanzo mpaka tamati. Madevu, heri.
Eh bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha ndugu yangu.
Mzima upo?
Mwenyezi Mungu mkubwa sana, uzima upo.
Unakuta na mzozo hapa ndugu zako vipi?
Kama unavyoona wenzetu bwana, wao utulivu hawana, kisa kufungwa na watani wao tu. Lakini ukiangalia kimpira, mimi naona kama msimu huu timu yao kidogo imefanya kitu kizuri.
Simu
Timu yao imepiga hatua, ni tofauti na msimu ulioisha. Yaani unajua mimi hapa mwananchi nitakaa hapa kumsema Simba kwa sababu mimi nimechukua makombe ya ndani, nimemfunga mara 5, lakini yeye kuna kitu ambacho amekiachivu kwa sababu mimi nimecheza fainali 2023, 22 23. Yeye kaja kucheza 2024 25. Kwa hiyo mimi naona Simba kutoka msimu ulioisha, msimu jana na msimu huu, Simba msimu huu kidogo amefanya vizuri. Wangetakiwa wawe watulivu, wawasikilize viongozi wao, waendelee kuboresha timu yao. Huenda wangekuwa wanaenda kwenye mwangaza, kwa sababu wenyewe wanakwambia kadi unavyoona giza ndio kucha nao kuna karibia. Sasa hawa kuna karibia kucha, wanataka kurudisha tena giza. Sisi tunafurahi tu wananchi kuangalia kelele zao, mbwembwe zao, lakini sisi tuko tayari kukabiliana nao muda wote.
wanapiga kelele wakisema kwamba Mangungu kuna vitu huenda akawa anatoa ndani ya klabu yao ya Simba anavipeleka kwa Young Africans. Wewe unaamini hilo mwananchi?
Kwanza mimi hicho kitu sikiamini, kwa sababu mara nyingi mimi midahalo ya yule mzee Murtaza Mangungu naisikiaga akihojiwa na vyombo vya habari. Yeye anasema kadi yake ya wanachama Simba toka 93. Sasa tujiulize, wewe mtu ana miaka 32 kwenye klabu leo aje kuwa msaliti hii mwaka mmoja? Hicho kitu mimi sikubaliani nacho. Simba wao wanatakiwa wakubali kwamba sasa hivi sisi wananchi Yanga tumewazidi quality. Yaani ni kitu ambacho ni cha wazi tu. Ni kama kipindi kile wao walikuwa vizuri, sisi tulikuwa tunakubali. Yaani 2017 18, 18 19. Sisi tulikuwa tukikutana na Simba tunasema tu, yani tuwaheshimu Simba wasije wakatudhalilisha, lakini tunajua kabisa uwezo wa timu yao ulikuwa mkubwa. Timu ilikuwa na Chama, ina Bwalya, ina Sika, hata ina sio akina Kotei, wakina Mkude, wakina wao, timu imesheni kila idara. Lakini wenzetu hawataki kukubali. Hivyo ukiniambia timu imemaliza na alama 69 mwaka jana, msimu huu imemaliza na alama 79, tena kombe lilikuwa uwanjani, mechi ya mwisho ndio unalikosa kombe, ambao msimu jana umekosa kombe kwa pointi karibia 10 na umenipata. Timu imecheza fainali ya shirikisho federation, umeshapita karibia miaka 32. Leo unasemaje timu imefanya vibaya? Kwa hiyo mimi naona Simba wao kitu wanachokifanya kosa lao kubwa. Wanatakiwa kama wanailaumu wailaumu taasisi yao yote. Ila kumwataki mtu mmoja na kuona yeye ndio chanzo ni kosa kubwa sana kimpira. Na hapo mimi ndo naamini kwamba mashabiki wa wenzetu upande wa pili sio mashabiki wa mpira, ni mashabiki wa timu.
Mashabiki?
Wa timu, sio mashabiki wa mpira. Unajua kwenye mpira kuna vitu viwili. Penda mpira alafu penda timu. Yaani cha kwanza upende kwanza mpira. Cha pili penda timu yako, sasa hatukukataze. Lakini wao 85% wao wanapenda timu. Lakini kwa msimu huu mwana Simba yoyote ambaye kaiona timu imepitia misimu mitatu migumu, msimu huu kidogo kuna mwanga. Hata sisi wakati tunatafuta ubingwa baada ya Simba kuchukua mara 4, msimu wa kwanza tulipoteana, wa pili tulipoteana, wa tatu kidogo tukaona kama kuna mwanga. Ndio wanne tukaanza wanne walivyochukua, watano tukaanza kuchukua sisi. Kwa hiyo hata wao wangetakiwa wao wavumilivu kwenye kipindi hiki, waangalie uongozi wao. Lakini hizi pressure leo tunaona Simba imeacha wachezaji karibia 6, 7 mpaka 8. Unaangalia kabisa kuna wachezaji wengine walikuwa wastahili kuachwa, lakini ni pressure zao mashabiki kutokana wanaona uongozi kile wanachokifanya ni kibaya. Kufungwa na Yanga, unafungwa quality ya Yanga kakuzidi. Kwani wewe nikikuuliza mwandishi, ndugu yangu Chapesa, hivi Simba msimu huu hapa kwenye ligi kafungwa mechi ngapi?
Nafunga mechi mbili tu.
Na nani?
Simba na Yanga peke yake.
Basi wakubali quality. Mbona Azam hajamfunga Simba? Mbona Singida hajamfunga? Mbona wakina nani hao Kagera nani kawafunga wote?
Ukiziangalia hizo timu na ukiitaja Simba unadhani unazipima kwenye ulingano wa namna moja au nyingine.
Mimi nina imani kitu kimoja.
Unapoitaja Simba, unapoitaja Simba na Singida, Simba na Coast, Simba na Azam, unapoiangalia ile quality na ule ukubwa, Simba inaweza kweli kuagree na hizi timu zingine?
Simba kwa hao niliyokutajia kawazidi, na ndio maana akachukua pointi bila mashaka. Lakini kakutana na mtu naye kamzidi. Yeye kwa nini hataki kukubali? Yaani leo timu ikifanya vizuri kimataifa, mimi nawakumbusha wana Simba, Mzee Mangungu alimbeba pale airport wakati watakucheza fainali. Sio hawa wana Simba, mbona leo wanatuletea vitu vya ajabu kwenye nchi hii? Yaani wanaonekana sio watu wa mpira. Yaani wanaleta vitu ambavyo kwenye michezo havipo. Haiwezekani kiongozi huyo huyo ndio mwenyekiti umempigia wewe kura. Mwenyekiti huyo kakupeleka fainali. Hivi tuulizane, hawa sasa hivi 30% wanaopiga kelele mashabiki wa Simba vijana wenzangu, na imani fainali 93 hawajaiona. Huo ni ukweli. Lakini leo kwenye uongozi wa huyo ambao hamtaki kawafikisha tena fainali. Hao viongozi waliowataja hapo katikati kwamba wamepita wazuri, tulikuwa tunachukua bingwa wa ndani, waliwafikisha wapi kimataifa? Wanatakiwa wakae. Unapotaka kumkosoa mtu kwamba anafanya mabaya, uangalie kwanza mazuri yake. Kwa hiyo Simba atakiwa ilaumu hawa mashabiki, watakiwa ilaumu taasisi nzima, kwa sababu unapomtaja mtu mmoja kwamba huyu ndio chanzo, chanzo ni kiko wapi? Anza kwanza kwenye management yote bwana. Sisi wachezaji waliokuja, mfano kocha Fadlu Rahman Davids baada ya mechi ya dabi aliongea, kasema kama uongozi utanisikiliza na kama watanipa nafasi waniletee wachezaji wenye quality ya kucheza mechi kubwa. Mimi wachezaji hao sasa hivi sina. Ile kama wewe mtu umesomea Cuba, kocha pale kaongea nini?
Kama mtu
Kama mtu una D mbili, yule kocha pale kuna fumbo kaliweka. Huyu mzee wa watu wanemlaumu, wakati mwingine ukiongea mambo yao wanaona kama sisi tunamtetea labda kama ni mtu wa kwetu, lakini hapana, sisi tunaangalia nature ya mpira. Yule kaongea vile, anayesajili ni tajiri, ndiye anayetoa pesa. Kama tajiri anatoa pesa, huyu mwenyekiti labda anaainisha nini kupanda wanachama na nini, kuna vitu vimesimama, kuna michakato imesimama. Alafu kuna kitu kimoja, wao wenzetu wakikaa wanakwambia si engineer hivi na hivi hivi na hivi, lakini ukija kwenye wao michakato yao, tajiri wao ukimgusa mnagombana. Mimi ninachokwambia ni ukweli. Na ndio maana kuna shabiki mmoja nilimuelewa sana juzi wakati anahojiwa na chombo kimoja. Anasema sisi chanzo chetu cha matatizo ni kwa mwekezaji wetu. Kwa sababu mwekezaji, kama kuna watu wanakurudisha nyuma kwenye mchakato wako, kwa nini usiwatoe? Kwa nini usiwataje? Unakaa pembeni unasema kimafumbo hatuelewi. Lakini unakuja kukuta hao wengine kwa sababu wanaogopa kupita kwenye bakuli. Maana sisi kwenye bakuli tumepita. Sisi tumepitia magumu, na ndio maana hiki kizingito wanachopita wao. Kwanza mimi nakwambia mshabiki kama Yanga, Simba haijaporomoka kama tulivyokuwa tumeporomoka sisi. Wakifikia basi tuwapige hata mara 20. Yaani Simba mwaka wa kufika kama tulivyokuwa tumefika sisi Yanga, ile ya bakuli, Simba akifika hatua ile, baba wanawadhamini kibao. Kuna Jeruti, kuna Betway, kuna mwekezaji, mabilioni ya pesa yamewekwa. Wanatakiwa waangalie scout wao, wana scout vipi wachezaji, quality ya wachezaji wanaochukua. Siku zote Simba ninahusishwa na wachezaji wazuri mwanzo wa msimu tu, yani dirisha likishafunguliwa unasikia Simba atakiwa na fulani, huyu atakiwa na Simba, lakini mwisho wa siku wachezaji wao unakuta wanawapata mmoja au wawili, waliobaki wenzao wanachukua wenye visu vikali. Kwa hiyo kama mwenye kisu kikali anakula nyama, lazima wakubali kwamba shida haiko kwa mtu mmoja. Kama wanataka kukosoa, wakosoe kwenye management yao nzima, ila sio kumwataki mtu na kumtia kiongozi wao pressure. Mimi naona hilo kwenye timu yao halina afya. Watakiwa wabadilike sana wao watu wa mpira, alafu ndio walete ushabiki kwanza, ndugu yangu.
Bwana Madevu, nataka nili finalize hili kwako tu.
Ndio.
Sajili zinazofanywa na Young Africans, mnaona kwenda kuchukua ubingwa msimu ujao, lakini pia vile vile kwenda kuendeleza pale mlipoishia kuwafunga watani wenu?
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo ndugu yangu Chapesa. Mimi naona kabisa kwamba kwa sajili ambazo zimefanyika, kwanza sisi tumefanya sajili sio kwa sababu ya kusajili, kwa sababu ni dirisha la kusajili. Sisi tumeleta wachezaji kutokana na nafasi ambazo ziko wazi. Mfano sisi msimu jana tulikuwa na msimu ulioisha tulikuwa na Khalid Aucho, tulikuwa na Kennedy Musonda, tulikuwa na Chama, tulikuwa na Aziz Ki, umenipata? Lakini wachezaji wao mikataba yao wengine wamemalizika, wengine wamekaa chini wamekubaliana. Kwa hiyo ina maana sisi uongozi wetu umekaa ukafikiria kwamba Khalid Aucho ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu sana ndani ya Yanga. Yaani mimi ukiniuliza kitu kimoja kati ya namba 6 ambao nishawahi kuwaona nchi hii, huwezi kukosa jina la Khalid Aucho, Doctor The Tank.
Kwa hiyo viongozi wameangalia kwamba pengo hili tunaliziba vipi, kaja Barakonti. Wameangalia kaondoka Stephane Aziz Ki, kaja Dumbia. Wameangalia kwamba anaondoka Kennedy Musonda, kaja Ikwa. Wameangalia kaja kaondoka nani huyu Stephane Aziz Ki, wameongeza tena mtu kuna Kouma. Kwa hiyo ina maana sisi tumechukua wachezaji kutokana na nafasi ambazo ziko wazi. Si hatusajili kama tunaanza kujenga tena timu. Sasa tujengi timu. Yaani huo ni ukweli. Ukiona Yanga tumefeli, tumefeli kimpira. Lakini sio kusema Yanga hatuna quality. Huo ni uongo, na mwana Yanga wote hata kama ataongea hivyo atakuwa sio mtu wa mpira. Yanga tunaboresha pale tulipoishia. Na cha kwanza ulichoniuliza swali lako na kujibu, Yanga ni kweli, cha kwanza ni kutetea mataji yetu tuliyokuwa nayo. Kitu cha pili tunataka tufanye sasa, tupige hatua mechi za mashindano ya kimataifa. Mfano mwaka jana sisi tulipiga hatua mbili kurudi nyuma, ni ukweli ambao haupingiki. Na ujue siku zote ukiongea ukweli unatakiwa uongee. Tulifika fainali ya shirikisho federation, tukafika robo fainali. Pengine msimu huu ulioisha tungetakiwa tufike angalau robo tena au nusu, lakini tukaishia makundi. Kwa hiyo na imani viongozi wameliangalia hili, na ndio maana kuna sajili zimekuja. Unaona kabisa kwamba sio tu ndani tunaangalia au kumfunga Simba. Mimi naona kumfunga Simba ni kawaida, kwa sababu si toka zianzishwe hizi timu. Toka zianzishwe. Ukigugo leo ukiingia head to head Simba na Yanga, Simba kazidiwa. Kwa hiyo sisi kumfunga Simba sio jambo geni.
Kwa hiyo nyinyi kumfunga Simba ni kawaida. Yaani nyinyi kuingia uwanjani mkicheza na Simba kupata matokeo ni jambo la kawaida.
Na yeye Simba pia kutufunga sio jambo geni. Yaani huo ni ukweli, kwa sababu Simba kashai kutufunga. Lakini sisi kuna kitu kimoja na yeye tumezidiana. Simba anapokuwa bora, sisi Yanga tunamheshimu. Umenipata hicho kitu? Na ndio maana misimu yake minne umeona kanifunga mara mbili, nimemfunga mara mbili, tumeenda sare nne. Hii misimu minne umwangalie, kwa sababu yeye anajiona bado ana timu. Kanifunga mara moja, kabutuka mara hizo unazozisikia mpaka sasa hivi tunapigizana makelele. Kwa sababu chanzo cha Simba kupigia kelele timu yao ni mbovu, ni kufungwa na Yanga. Lakini sioni kama kimataifa msimu huu walivyopiga hatua ingekuwa kuna mtu anakuja sema uongozi huu haufai. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana, lakini ukiangalia sisi management yetu, viongozi wetu wanazihakiwa. Unajua mfano kama wenzetu upande wa pili wanamzihaki sana kiongozi wetu. Lakini tunachoshukuru sisi wana Yanga tumepata viongozi wa mpira. Unajua kwanza ukipata kiongozi wa mpira unashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kiongozi wetu hayo mambo yote anayasikia na kakrash kwamba kwa sababu taasisi inaendeshwa na mimi. Mimi nikisema nianze kujibishana na mashabiki mtaani nitakuwa napoteza malengo ya klabu. Kwa hiyo katulia, anafanya sajili zake bila mihemko. Sisi kama kawaida yetu ligi inaanza tarehe 16 mwezi wa 9 na hizi shidi hapo itafunguliwa. Tutaangalia nani kasajili, nani kasajili laini, kwa sababu mimi na imani kabisa kwa kelele hizi nani kasajili laini, sababu haiwezekani wachezaji unaacha 10, timu umeijenga msimu ulioisha, unakuja unaacha tena wachezaji karibia 10.
Nani kasajili?
Mimi ukiniuliza Simba msimu huu ndio naanza kujenga timu. Yaani hapa kuna miaka kama miwili mitatu tena Yanga kuwa bingwa na vichapo vitaendelea. Brother, kwenye gazeti pale nilikuwa nimetoka kusoma pale. Diarra, Kwasi, kapteni wao. Bwana, hapa katikati Conte, kuna Kouma. Umeona bwana, kuna Pacome. Hapo juu kuna Ndeboyeli. Hapo kuna Ikua. Brother, kikosi hicho tuletee huyu mtani hata asubuhi.
Benchi kuna Dube na Muda.
Benchi kuna Muda, kuna Dube, kuna Maxi, watu wako nje. Wanasubiria kwamba kitokee kitu gani tuingie. Kuna kina Mzize. Brother, hawa hawana timu ya kutusumbua. Hawa kama ni wanataka kumfukuza kiongozi wao kwa sababu ya kufungwa na Yanga, hata ondoke kesho na wamlete mwingine wamteue kesho. Tukikutana napigwa. Quality bado Simba hana kweta kusimama na Yanga. Ndugu yangu Chapesa, mimi nimemaliza, mimi madevu sitaki sana kuongea.
Shukrani sana Madevu.
Asante sana ndugu yangu.